Msalipo msiwe kama wanafiki. Usimwendee Mungu kwa unafiki, mwendee kwa kweli ya moyoni. Wakati unaposali, weka mawazo yako kwa Mungu usiyemwona, lakini yupo. Usimwendee kama unavyoendea vinyago, wala usimwendee kama unavyoendelea mwanadamu, kwa sababu yeye hasomi nje, anasoma ndani ya moyo wako. Na unapomwendea usimfiche kilichoko maishani mwako na ndani ya moyo wako. Mungu anathamini sana walio wazi na yeye. Those who lay their hearts bare in privacy. Bare. Kwa sababu hata hivyo wanasema hawa watu, ni nini ambacho nitakificha usichojua moyoni mwangu? So huji na unafiki, unakuja kwake kwenye sala na uwazi wa moyoni. Alafu anasema msipayuke payuke. Ombi, sala si maonyesho kamwe. Ombi likifanywa kama onyesho ni chukizo mbele za Mungu. Ombi ni communication kati yako na Mungu wako. Full stop. You and your God. Ndio maana linahitaji put your mind on your God. Think about your God. Na huyu Mungu you cannot think right about him ikiwa humfahamu. Ndio maana mjue sana Mungu. Maombi bila kusoma neno lake ukamfahamu huyo Mungu, hata kumuimagine katika kichwa utakuwa na very hard time.